Ndugu waandishi wa habari, sisi kama Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tunalaani vikali hila zilizofanywa na zinazofanywa dhidi ya meya wa Ubungo Mheshimiwa Boniface Jacob. Tunalaani vikali sana. Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo ilipoamua kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya ubadhilifu wa fedha kwenye halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, ndani ya wiki hiyo wenye mamlaka waliona wafanye uhuni walioufanya kumwondolea meya sifa za kuwa meya wa Ubungo kinyume na katiba, kinyume na sheria zinazoziongoza halmashauri. BAVICHA tunalaani kitendo hicho, na sisi tunaendelea kumtambua Meya Boniface Jacob kuwa ni meya halali wa manispaa ya Ubungo, na tunataka wenye mamlaka walitambue hilo na waliheshimu hilo. Tunaipongeza kamati kuu ya chama chetu kwa hatua zote ambazo imezichukua kwa niaba ya chama katika mapambano dhidi ya korona. Tunampongeza kwa namna ya pekee mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikael Mbowe kwa hotuba aliyoitoa mwishoni mwa mwezi uliopita. Ilikuwa ni hotuba kwa kweli, wachambuzi wa mambo wanasema ni hotuba ambayo ilipaswa itolewe na rais, lakini imetolewa na mwenyekiti wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mwenyekiti wa Chadema Taifa. Ni hotuba ambayo kimsingi serikali ilipaswa ijifunze kitu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namna ambavyo tunaliona janga la korona, namna ambavyo tumeishauri serikali ichukue hatua dhidi ya mapambano haya ya kupambana na ugonjwa wa korona. Kwa hiyo tunampongeza kwa namna pekee mwenyekiti wetu wa chama taifa kwa hotuba aliyoitoa, lakini tunaipongeza kamati kuu yote kwa namna ambavyo imeadresi jambo hili ndani ya chama, kuamua kutumia mifumo ambayo itawaweka wanachama na viongozi wetu salama katikati ya mapambano kama haya, kuonyesha kwamba siasa zinaweza zikaendelea katikati ya janga la korona kwa kutumia mifumo ya kisasa zaidi, na kwa namna ambavyo chama kimeshauri serikali na Watanzania namna ya kupambana na korona. Sisi kama BAVICHA kwa kweli tunasikitishwa na hatua ambazo serikali imezichukua kupambana na korona. Serikali imeonyesha udhaifu mkubwa sana katikati ya mapambano dhidi ya korona. Mpaka tunavyozungumza sasa, ni muda sasa serikali haitoi updates zozote, haitoi updates zozote kuhusiana na janga la korona. Siku zaidi ya 10 serikali haitoi updates yoyote. Kwa kweli jambo hili sisi kama Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tunasema hapa serikali imeteleza, hapa inaonyesha incompetence ya serikali kwamba hawana uwezo wa kuonyesha leadership pindi taifa linapoingia kwenye matatizo kama haya. Ukiachilia mbali kutotoa taarifa kwa Watanzania ili wajue namna wanaweza kukabiliana hili janga, kitendo cha taifa letu la Tanzania kuonekana kutengwa kunakosababishwa na taifa letu, nafasi ya Mheshimiwa Rais na serikali yake kutokuwa na utengamano mzuri na mashirika ya kimataifa pamoja na mashikamano ya kikanda, tunaona ni tatizo lingine baya katikati ya baya, tatizo lingine la korona. Yaani katika wakati tulionao sasa, taifa Tunapambana na korona, hatujamaliza kupambana na korona, tunaanza kupambana na athari zinazotokana na janga la korona kama anguko la uchumi, kama ukosekanaji wa sukari, kama upandaji wa gharama bei ya sukari na matatizo mengine ambayo pengine yanatokana na bad leadership ya uongozi uliopo sasa katika taifa letu, yanatokana na uwepo wa janga la korona. Tunaingia tena kama taifa kwenye tatizo la kidiplomasia la kutokuwa na masikilizano na maelewano mazuri na taasisi za kimataifa kwanza na taasisi za kikanda kama East Africa Community. Tunaona marais wanaingia katika mazungumzo namna ambavyo wanaweza wakarescue kwa pamoja mataifa yao, lakini taifa halina uwakilishi katika kikao cha namna hiyo, hata kama kiliendeshwa katika mifumo ya kidijitali. Kweli sisi kama BAVICHA tunaona hapa serikali haijatutendea haki kama Watanzania. Ni muhimu tukaliadresi hilo ili jambo lisije likatokea tena. Ni muhimu sasa waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa, waziri mkuu na mheshimiwa rais mwenyewe kuona wapi wameteleza katika mashikamano na mashirikiano ya kimataifa na ya kikanda, ili tuweze kulirudisha taifa mahala ambapo lilikuwepo katika mtengamano na masikilizano ya kimataifa.